Adam Lazaro, hongera kwa kumpiga Francis Miyeyusho Chichi Mawe.
Malizia Jagwa.
Jagwa, Adam Lazaro Jagwa.
Yeah.
Nikupongeze kwa matokeo haya.
Ndio.
Niambie ilikuwaje, iliwezekanaje kumwangusha mkongwe?
Ni kwa sababu ya training yangu ya kocha wangu kutoka Infinity Gym na Saidi Kitoroli na pamoja na kocha wangu Mabere pamoja na timu yangu ya Tanga ikiongozwa na Nakons Gym. Wote kwa pamoja wamejitahidi kunipeleka kambi ili mradi nifanye vizuri, sio kitu chengine.
Tumeona Nakons Gym ina support sana huko nje, fujo zilikuwa nyingi sana. Zilikuwa zinakupa morali kiasi gani?
Kwa kweli sio hapo tu nje. Zilikuwa zinanipa morali tokea tuko njiani, full shangwe. Kwa hiyo nilikuwa nina uwezo mkubwa sana kuja kushinda pale. Kwa sababu pale kwa sipigani mimi, wanapigana Nakons.
Ulikuwa unadhani unampiga, unaweza kumpiga Francis Miyeyusho, bondia mwenye jina kubwa Tanzania?
Kabisa kabisa, ni bila shaka, isipokuwa nikapunguza kipigo kwa kushika tu. Lakini tungekuwa tucheza vizuri ningempiga zaidi. Wewe umeona jinsi gani nilivyocheza professional boxing. Nilikuwa nampangia ngumi vizuri tu.
Wewe unadhani unaweza ukamaliza? Kuna raundi Miyeyusho alikuwa hajiwezi kabisa, alikuwa anakumbatia. Wewe unadhani ungeweza kumaliza? Ni kipi kimesababisha amemaliza raundi zote 8?
Niliagizwa kwamba naweza kupiga KO nipige, ila nilitakiwa nicheze mchezo. Ndio maana kwa nakuwa nacheza, nilikuwa nashindana baadaye ili nimpige KO, lakini baadaye nikaambiwa tu usimpige KO, tunataka umpige yani kama wamfundisha ngumi. Na kaka zangu wa Nakons.
Wakati unaingia ulingoni, ulikuwa unafikiria nini?
Ushindi tu. Ushindi tu, hakuna chengine.
Kuna wakati kama uliteleza hivi ulianguka ulingoni, lakini ukanyanyuka faster. Pale hakutoka mchezoni?
Sikutoka mchezoni kwa sababu mimi ni professional na nishakutana na vyama vingi, sababu ile sio punch. Haiwezi kunitoa mchezoni. Ingetoa mchezoni kichwa ndio kingenitoa mchezoni. Lakini
hii kati unakumbuka ulipata raundi ngapi?
Sikumbuki, mimi nakuwa napigana tu.
Napigana tu. Sawa, unamwambia nini? Unamwambia nini Miyeyusho baada ya kutamba kuzungumza na wewe sasa umempiga?
Nachosema tu kwa heshima kwamba nashukuru kwa challenge yake nzuri kama mkongwe, nimeuona ukongwe wake, ila nilimuonesha kwamba na mimi pia ni bora. Kwa hiyo aendelee tu kuwapiga hao viande, aendelee kuwapiga viande.
Kituo kinachofuata ni wapi?
Watanipangia kaka zangu wa Nakons.
Atakayekuja
Atakayekuja tutampokea. Lakini nataka niseme kitu kimoja kwenye ngumi hizi. Adam Lazaro is a new man, ameanzisha chapter mpya kabisa, wampokee. Tuko chini ya Right Way Promotions, chini ya Safe, tuko na Infinite Kings Boxing School. Bondia Jagwa yuko tayari. Kwa sasa hivi anajisi ni bora na ni namba 2 Tanzania. Huyu namba 1 aliyeko juu yake ajiandae, kama anahitaji tutamhitaji, lakini tunachofuatia sasa hivi tunataka ubingwa mkubwa duniani. Jagwa anaenda next level, anaenda kwenye level za kidunia. Anaitwa Adam Lazaro aka Jagwa, mtu mbadi. Chichimaya ameshindikana kwa watu wote, lakini yeye kamuweza.
Kwa Njeka boy hapa, wanangu wa Kwanjeka stand up. Johannesburg Camp, wazee wa Machepe area kama kawaida.
Sheria mwanangu.
Yeah.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.